أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotoa ahadi ya kuweza kuwajibu ndugu zangu ambao wamechukua itikadi ya kukanusha sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa wanazungumza maneno ambayo si mazuri katika jambo hili, bali na wengine wakaona kuwa wako katika usawa. Lakini kama sisi dini yetu ni ya kupeana nasaha baina ya Waislamu, tukaona tuchukue fursa ya kuweza kuelekezana na ndugu zetu, ili huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno yetu haya akawaongoza na kutoka katika itikadi mbovu kama hizo. Jambo ambalo nimesema nitaweza kubainisha ni kuhusu uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya arshi yake, kwa sababu ni jambo ambalo watu wamelikanusha, na bahati mbaya ni kuwa watu kama hawa Burundi tumeshakuwa nao tena, wamekuja kwa kasi iliyokuwa kubwa sana. Kwa nikaona fursa hii niweze kubainisha jambo hili kidogo kidogo hadi pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutujalia tukafika hapo ambapo tunataka tuweze kupafikia. Kwanza mwanzo kabisa nitaileta kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika mazungumzo yake anasema, alladhi ittafaqa alayhi salaful umma wa a'immatuha, jambo ambalo wamekubaliana juu yake wema wa huu umma, bimaana wema waliotangulia wa huu umma na wanawazuoni wa huu umma, an yusafa Allahu bima wasafa bihi nafsahu, ni Allah subhanahu wa ta'ala asifiwe kama alivyojisifu mwenyewe, wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala asifiwe kwa yale ambayo amesifiwa kwayo na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, min ghairi tahrifin, pasina ya kubadili maana, wala ta'tilin, wala kukanusha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake, wa min ghairi takyifin, wa bila kujalia sifa za Allah namna. Mtu asiweze kusema kama Allah yuko na sifa, kama Allah yuko na mikono, kama Allah yuko na macho, kama Allah anasikia, sifa zake hizi ziko namna gani? Hizi katika jambo la Ahlus Sunna, bibana kumsifu Allah pasina kujalia namna sifa zake, wala tamthil, wala kumfananisha Allah, pasina kumfananisha Allah na viumbe. Na hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna, na hii ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema bila kumfananisha Allah na viumbe. Lakini leo watu kwa dhulma waliokuwa nayo wanakuwa wanafika sisi mujassima, mushabbiha, mumathila, kwa sisi tumemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine hadi wanamzulia Sheikh al-Islam kuwa ndio itikadi yake ya kumfananisha Allah na viumbe. Lakini si kweli, hani maneno ya Sheikh al-Islam, bali ni maneno machache katika maneno yake haya.
Akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, fa innahu qad ulima bish-shar'i ma'a al-'aqli anna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay. Kwa sababu imetambulika, kwa hakika jambo hili limetambulika katika sheria pamoja na akili, na likatambulika kunako akili ya kila mwenye akili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wa chochote, hana mfano wa chochote. Allah hafanani na chochote, la fi dhatihi, sawa hiyo katika dhati ya Allah hafanani na yeyote, wala fi sifatihi, wala katika sifa zake Allah hafanani na yeyote, wala fi af'alihi, wala katika matendo yake Allah hafanani na yeyote au chochote. Hii ni kauli ya Sheikh al-Islam rahimahullah, na ndio kauli ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini watu hawatoacha kumzulia na kumsemea uongo kuwa ana itikadi au yeye anaitakidi kuwa Allah anafanana na viumbe. Watu wataendelea kumzulia hilo, lakini maneno yake haya. Kwa sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, itikadi yetu ndio itikadi ya maswahaba, ndio itikadi ya tabi'una ambao ni wanafunzi wa maswahaba na atba'u tabi'ina na waliowafuata hao kwa wema, na ndio itikadi ya wanawazuoni wote wa sunna, akiwa Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ash-Shafi'i, Imamu Ahmad, wote ndio itikadi yao hii ya kuthibitisha kuwa Allah yuko na sifa na yuko na majina, lakini majina yake hayafanani na kiumbe yoyote yule, wala hatujui namna gani yalivyo sifa zake na majina yake, hatujui namna gani yalivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa situambie kuwa Allah ana sifa hii, kwani iko vipi hiyo sifa? Sisi hatujui, sisi hatujali takyif. Allah ndiye anajua peke yake sifa zake namna zilivyo. Kwa hii ni itikadi yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, na ndiyo itikadi ya maswahaba kama tutavyokuja kubainisha jambo hili huko mbele insha Allah. Lengo letu sisi ni kutaka kuthibitisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya arshi yake, kinyume na kauli za watu ambao wanasema kuwa Allah yuko kila mahali, wengine wanasema kuwa Allah hana mahali, hayuko juu wala chini, wala hana sehemu yoyote ile, na wengine wakaja wakasema kuwa Allah yuko ndani ya mwanadamu. Kuna itikadi, watu wana itikadi kama hizi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa hatuna itikadi hiyo. Itikadi yetu sisi ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake, yuko juu ya arshi yake. Yuko vipi juu ya arshi yake? Yeye ndo anajua namna gani yuko juu ya arshi yake. Sisi hatujui kaifia, hatujui kaifia. Kwa ndugu zangu Waislamu, hili jambo ambalo wamechukua watu wa leo kukanusha uwepo au kukanusha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala si jambo ambalo limeanza leo. Kabla ya kufikia kubainisha na kuonesha dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu, acha kwanza tuanze story, tuanze mwanzo, tujue jambo hili la kukanusha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala limetoka wapi, na hawa watu ambao wanasema kuwa leo Allah hayuko juu bali yuko kila mahali, na wengine hana mahali, wengine Allah yuko ndani ya kiumbe. Hili neno, hao maneno haya, hawa waleo wameyatoa kwa nani? Je, wameyarithi kwa maswahaba au wameyarithi kwa wengine watu waovu? Kwa ndio jambo ambalo nitataka nianze kulianza katika jambo langu hili. Kwa sababu Waislamu, kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Al-Ja'd ibn Dirham. Al-Ja'd ibn Dirham. Bwana huyu alizaliwa mwaka wa 46 Hijiria, lakini wanawazuoni wakatofautiana kuhusu mwaka wake wa kufa. Kuna ambao wanasema amefariki mwaka wa 106, wengine 105, wengine wakasema mwaka wa 124, wallahu a'lam. Lakini ilikuwa katika utawala wa Banu Umayya ndo alifariki bwana huyu.
Huyu bwana asluhu min Khurasan, asili yake ni katika watu wa Khurasani. Wayuqalu innahu maula Bani Marwan, inasemekana kuwa bwana huyu alikuwa ni mtumwa wa Banu Marwan kisha wakamwacha huru. Maula ni yule aliyekuwa mtumwa kisha akaachwa huru, anakuwa ni maula wa fulani. Kama mfano mimi nina mtumwa ni abdi, kipindi hichi ni mtumwa wangu, lakini nikimwacha huru anakuwa ni maula wangu. Sasa wanasema kuwa bwana huyu alikuwa ni maula wa Bani Marwan, alikuwa ni mwanzo alikuwa katika watumwa wa Banu Marwan kisha wakamwacha huru. Sakana Dimashq, bwana huyu ameishi Dimashq, na haya ameyataja Ibn Asakir kwenye tarikhu Dimashq. Tayib, wa huwa muassisu madhhab al-Jahmiyya, huyu bwana ndiye muassis, ndiye muanzilishi wa madhehebu ya Jahmiyya. Wa awwal man adhhara maqalata at-ta'til, na ndiye mtu wa kwanza adhhara maqalata at-ta'til lisifat, ndiye mtu wa kwanza ambaye amedhihirisha kauli ya kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, huyu bwana. Wa akhadhaha anhu al-Jahm ibn Safwan, kisha akaja mmoja katika wengine wa baada yake ambaye anaitwa Jahm ibn Safwan, akachukua kauli hii kwa huyu bwana. Wa adhharaha, kisha huyu Jahm akawa yeye sasa ndo ameieneza sehemu zote. Fanusibat maqalatu al-jahmiyyah ilayhi, yakanasibishwa kwake huyu bwana. Kwa hiyo tizama, huyu Al-Ja'd ibn Dirham, huyu ndio mtu wa kwanza ambaye aliyekuja kukanusha sifa za Allah. Lakini huyu kama tutakavyokuja kuona ameuawa mapema, aliuawa mapema. Lakini huyu bwana mwingine ambaye tutamsoma baadaye ambaye anaitwa Al-Jahm ibn Safwan aliwahi kusoma kwa huyu bwana, ndo akaja akaieneza kauli hii ya kukanusha sifa za Allah mpaka akanasibishwa kwake yeye, wakawa wanaitwa Jahamia, kwa sababu huyu Jahamu wa pili ndiye aliyekuja kuzagaza kauli hiyo, lakini mwalimu wake ni huyu Al-Ja'd ibn Dirham. Waqad qila inna al-Ja'd akhadha maqalatahu an Aban ibn Sam'an. Huyu bwana Al-Ja'd ibn Dirham hii kauli amechukua kwa bwana anaitwa Aban ibn Sam'an. Wa akhadhaha Aban an Talut ibn ukhti Labid ibn al-A'sam. Na huyu bwana Aban hii kauli akaichukua kwa nani? Kwa Talut, mtoto wa dada yake Labid, Labid ibn A'sam ambaye alimpa somo Mtume. Sawa. Wa akhadhaha Talut min Labid ibn al-A'sam al-Yahudi. Kisha huyu Talut akaichukua kauli hii kwa mjomba wake ambaye ni Labid ibn al-A'sam ambaye ni Myahudi asahir, mchawi, alladhi sahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ambaye aliyemroga Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyempa sumu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akataja Sheikh al-Islam katika majumua, katika majumua al-Fatawa aliyataja Sheikh al-Islam rahimahullah. Vile vile Ibn Kathir akayataja, akaendelea kusema wa akhadha Labid ibn al-A'sam al-Yahudi min Yahudi al-Yaman. Na huyu bwana Labid hii kauli ya kukanusha sifa za Allah akaitoa kwa Myahudi wa Yemen. Kwa tizama hii kauli ina sanad. Huyu bwana Al-Ja'd ibn Dirham ambaye ameleta hii kauli katika Uislamu hakuianza yeye, ina sanad.
Sanadi yake ni hii. Huyu bwana Al-Ja'd amechukua kwa Aban ibn Sam'an, na huyu Aban ibn Sam'an akaichukua kwa Talut. Talut akaichukua kwa nani? Kwa Labidu ibn al-A'sam ambaye alimroga Mtume. Na huyu Labid ibn al-A'sam akaichukua kwa nani? Kwa Myahudi ambaye asili yake ni mtu wa Yemen. Kwa hii kauli ya kukanusha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake imechukuliwa kwa Mayahudi. Imechukuliwa kwa Mayahudi. طيب. قال شيخ الإسلام رحمه الله: أول من أنكر حقيقة محبة الله لعبده والعبد لربه في الإسلام هو الجعد بن درهم. Anasema Sheikh al-Islam, mtu wa kwanza ambaye ameanza kukanusha na kupinga uhakika wa mapenzi ya Allah kwa mja wake na mapenzi ya mja kwa Mola wake ndani ya Uislamu ni huyu bwana ambaye anaitwa Al-Ja'd ibn Dirham. Alikuja akakanusha sifa zote za Allah zote na majina yake na kusema kuwa Allah hana sifa ya mapenzi, Allah hana sifa ya kuongea, Allah hayuko juu ya arshi yake. Huyu ndio aya yote ndio ameanza huyu bwana katika Uislamu. طيب. وقال أيضا، akasema pia Sheikh al-Islam rahimahullah, كان الجعد هذا أول من ظهر عنه التعطيل بإنكار صفات الله تعالى. Huyu Ja'd ndiye mtu wa kwanza ambaye imedhihirika kwake kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wa biinkari mahabbatihi wa taklimihi, na ndiye mtu wa kwanza kauli hii ya kukanusha mapenzi ya Allah na kuwa Allah anaongea anazungumza, hii kauli imeanza kudhihirika kwa huyu bwana Al-Ja'd ibn Dirham. Sawa. Waqala aidan, akasema pia Al-Ja'd ibn Dirham Sheikh al-Jahm ibn Safwan. Huyu Al-Ja'd ibn Dirham ndiye shekhe, ndiye mwalimu wa Al-Jahm ibn Safwan. Kama utakuja kumjua huyu Jahm ndiye ambaye kaeneza hii kauli mpaka wakaitwa Jahamia. Hawakuitwa Al-Ja'diyya, japokuwa Al-Ja'd ndiye ambaye alianza kuizungumza hii kauli, lakini wakaitwa Jahamia kwa sababu huyu mwanafunzi wake ndiye aliyekuja kuieneza mpaka ikadhihirika kwa watu wengi, ndio maana wakaitwa Jahamia. Lakini mwanzilishi ni nani? Ni Al-Ja'd ibn Dirham. طيب. قال الذهبي رحمه الله، إمام الذهبي رحمه الله anasema idaduhu fi tabi'in, huyu bwana ni mmoja katika matabiina. Matabiina ni wale ambao wamewaona masahaba, na huyu bwana alikuwa miongoni mwao, lakini alikuwa ni muovu. Ndio maana sisi tunasemaga tunachukua dini yetu kwa salafu salih, kwa wema waliotangulia, kwa sababu katika zile zama palikuwa hata waovu kama huyu hapa. Vile vile wakina Abdullah al-Ibadhi walikuwa zama zile. Abdullah ibn Ibadhi alianzisha uibadhi, alikuwa zama zile. Vile vile wakina Ibn Salula wanafiki walikuwa zama za Mtume. Vile vile kuchukua wakina Abdullah ibn Saba al-Yahudi alikuwa zama zile, alianzisha ushia. Lakini sisi hatuchukui dini yetu kwa wale, tunachukua kwa salafu saleh, kwa wale wema waliotangulia. Ama wale wema waovu sisi tunawatia pembeni. Na huyu Al-Ja'd ibn Dirham alikuwa zama za tabi'ina, zama za wanafunzi wa maswahaba, alikuwa katika zama hizo. Lakini Sheikh Az-Zahabi rahimahullah anasema mubtadi'un, lakini ni mzushi, Dalun, mpotevu. Zaama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila, amedai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwahi kumfanya Ibrahima kuwa kipenzi chake. Bimaana akakanusha sifa ya mapenzi kwa Allah. Walam yukallim Musa, na vile vile akadai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala lam yukallim Musa, hakumuongelesha Musa, akakanusha sifa ya kuongea kwa Allah. Sawa. Fakutila ala dhalika bil Iraq yawm an-nahr, akauawa kwa ajili ya kauli yake hiyo katika mji wa Iraq siku ya Eid ya kuchinja. Tutakuja kuyaona haya. Haya kanataja vile vile Imam Zahabi katika Mizanu al-I'tidal. Na hapa ndio utajua tofauti ya kitabu cha Imam Zahabi Mizanu al-I'tidal pamoja na Siyaru A'lami an-Nubala. Katika Siyar alikuwa anazungumza tarjama, anamtarjamu mtu, ndio maana alikuwa anataja mazuri yake na mabaya. Lakini kwenye Mizan al-I'tidal utakuta sehemu nyingi alikuwa anataja mabaya tu, kwa sababu ni kitabu cha jarh wa ta'dil, anawafanyia watu naqdi. Kwa mtu anapofanyiwa naqdi hayatajwi mazuri yake. Ndio maana kitabu hicho kinaitwa Mizanul I'tidal, na huo ndio uadilifu katika jambo hili. Mtu muovu hautaji mazuri yake wakati unamfanyia naqdi, kama jinsi alivyomtaja hapa Al-Ja'd ibn Dirham katika haya mazungumzo yake. Vile vile Ibn Hajar akayataja maneno haya kwenye kitabu chake Lisanul Mizan. Tayeb. وقال أبو حاتم الرازي رحمه الله، vile vile Abu Hatim الرازي رحمه الله akasema أول من أتى بخلق القرآن Ja'd ibn Dirham, mtu wa kwanza ambaye ameleta kauli ya kuwa Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah, ni huyu bwana Al-Ja'd ibn Dirham, kwa sababu alikuwa anakanusha sifa ya kuzungumza kwa Allah. Alikuwa yeye haamini kuwa Allah anazungumza, na kudai kuwa ukiamini hilo utakuwa umefananisha na viumbe. Akakanusha sifa ya kuzungumza kwa Allah na akakanusha kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah na kusema kuwa Qur'ani ni kiumbe. Na huyu bwana huyu, haya maneno yake mpaka leo yapo katika makundi, katika maibadhi, mpaka leo anaamini kuwa Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah. Na Ashaira vile vile wana itikadi yako kuhusu Qur'ani, tutakuja kuziona huko mbele. Lakini nataka nikuonyesheni ni nani aliyeleta hii fikra ya kukanusha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka leo masufi wakaichukua, Ashaira wa zamani wakaichukua, maibadhi wakaichukua na wengine. Tayeb. وقال المدائني رحمه الله، vile vile al-Madaini anasema katika maneno yake kuhusu huyu bwana, kana zindiqa, huyu bwana alikuwa ni zindiq, mnafiki huyu, zindiq. Hii ni sifa ambayo kapewa na wanazuoni wa sunna kwa maneno yake haya ambayo aliyaleta ya kukanusha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, bali anasema qala Ibn Asakir fi tarjamatihi, vile vile Ibn Asakir rahimahullah akimtarjam huyu Al-Ja'd anasema awwal man qala bi khalqi al-Qur'an, huyu bwana ndiye mtu wa kwanza aliyezungumza kwa Qur'ani ni kiumbe. Mtu wa kwanza ni huyu bwana. Waqala al-Harawi rahimahullah, vile vile Imamu al-Harawi akasema wa amma fitnatu inkari al-kalami lillahi azza wa jalla, ama fitna ya kukanusha maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana fitna ya kukanusha kuwa Allah hazungumzi na kuwa Qur'ani si maneno ya Allah ni kiumbe. Fa awwalu man zara'aha Ja'd ibn Dirham, Al-Ja'd ibn Dirham, mtu wa kwanza aliyesia mbegu hii kwa Waislamu Ni huyu bwana Al-Ja'd ibn Dirham. Falamma dhahara Ja'd, kipindi huyu bwana alipodhihirika sasa kwa watu, qala Zuhri, anasema Imam Zuhri rahimahullah, wa huwa ustadhu a'imma au a'imma al-Islam, na tunamjua Imam Zuhri ni ustadhi wa wanazuoni wa Kiislamu. Sikiliza maneno yake aliyosema Imam Zuhri kuhusu huyu bwana ambaye ameanzisha jambo la kukanusha sifa za Allah. Akasema laisa al-ja'du min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyu Ja'd si katika umma wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bimaana akamkufurisha. Na haya Imam Zuhri ameyataja kwenye na Bayanu Talbis al-Jahmiyya ya Ibn Taymiyyah, kayataja maneno Sheikh al-Islam. طيب، وقال ابن الأثير رحمه الله، ابن الأثير رحمه الله نسمى وكان مروان يلقب بالحمار والجعدي. Marwan, tunajua fitna za Marwan si yote alizokuwa nazo hata katika wanazuoni wa Kiislamu na namna alivyowatesa wanazuoni wa Kiislamu kwa sababu ya itikadi yake hii ya kuhusu kuwa Qur'an ni kiumbe, si maneno ya Allah. Kwa hiyo huyu bwana Marwani alikuwa anapewa lakabu, jina la himar, punda, na vile vile alikuwa anapewa lakabu ya Al-Ja'di. Kwa sababu gani alikuwa anapewa lakabu hiyo? Li'annahu ta'allama min al-Ja'd ibn Dirham madhhabahu fi al-qawli bi khalqi al-Qur'an. Kwa sababu huyu Marwani alisoma madhehebu yake haya ya kuwa Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah, ameyasoma kwa nani? Kwa Al-Ja'd, ni katika wanafunzi zake pia. Wal-qadar, vile vile kukanusha qadar aliyosoma kwa huyu bwana, wa ghairi dhalika, na mengine kinyume na hayo. Waqila inna al-Ja'da kana zindiqa, kisha inasemekana kuwa huyu bwana alikuwa ni zindiq. Al-Ja'd ibn Dirham alikuwa ni zindiq, mtu wa fitna sana. طيب، وقال ابن كثير رحمه الله، ابن كثير رحمه الله في ترجمته alipokuwa mtarjamu bwana Al-Ja'd ibn Dirham akasema huwa awwal man qala bi khalqi al-Qur'an, ndiye mtu wa kwanza aliyezungumza kwa Qur'ani ni kiumbe. Kwa hiyo tunaona wale watu wenye itikadi kama hizi, itikadi hii wameitoa wapi? Tunaona wameitoa wapi? Bali Imamu Al-Lalakai rahimahullah alipokuwa anazungumzia habari za huyu bwana akazungumza maneno yake mwisho akasema hivi: akhbarul Ja'd ibn Dirham la'anahu Allah. Hizi ni habari za Al-Ja'd ibn Dirham, Allah amlani. Kwa wanawazuoni wa Kiislamu walimlani na kumlani na wakamkufurisha kwa sababu kauli hii ni kauli ya kufuru. Kusema kwa Qur'an ni kiumbe, si maneno ya Allah, ni maneno ya kufuru. Kukanusha sifa zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupinga Qur'an na Sunna, hii ni kufuru. Ndio maana wanazuoni wakamzungumzia huyu bwana. Tayib. Kwa hiyo anasema Imamu Ad-Darimi kwenye kitabu chake Araddu ala al-Jahmiyya, falamma ishtahara amruhu fi al-muslimin, huyu bwana Al-Ja'd ibn Dirham jambo lake hili lilipokuwa wazi sasa kwa Waislamu, Waislamu wakaanza kusikia maneno yake huyu bwana ya upotevu. Talabahu Khalid ibn Abdullah Al-Qasri. Huyu Khalid ibn Abdullah Al-Qasri alikuwa ni mmoja katika viongozi wa utawala wa Hisham ibn Abdul Malik katika utawala wa Banu Umayya. Aliposikia hizi habari Kwa sababu huyu alikuwa alimweka kama kiongozi sehemu nyingine, kama balozi wake. Aliposikia hizi habari akamuomba waweze kumletea Ja'd ibn Dirham, fadhabahahu fi asli al-minbar, akamchinja kwenye mimbari ya siku ya Eid. Fakana dhahiya, bali akawa ndio kichinjwa chake cha siku ya Eid. Sawa. Qala lahu Wahab rahimahullah, al-Wahab rahimahullah, Wahab katika wanazuoni wa Kiislamu anasema akimzungumzia yu al-Ja'd ibn Dirham, inni la adhunnuk, wakati alipomuona hivi akamwambia aje, qala lahu, alimwambia inni la adhunnuka min alhalikin, wewe nakuona kuwa uko katika watu walioangamia. Law lam yukhbirna Allah anna lahu yada, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala asingetueleza yeye peke yake kuwa yuko na mkono, wa anna lahu aina, na kuwa Allah yuko na macho, ma qulna dhalika, sisi hatungesema hivyo. Kama tunasema leo kama Allah yuko na mkono, yuko na mikono, Allah yuko na macho, ni kwa sababu Allah ndio katueleza ndani ya Qur'ani. Laiti kama Allah asingelisema hayo, na sisi tungesema hayo. Anamwambia nani? Al-Ja'd, wakati kwa anakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kuwa Allah ana mikono, Allah ana macho, Allah ana sifa ya kusikia wala kuona, Allah ana elimu, akakanusha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Wahab rahimahullah akawa anamwambia huyu bwana, siku alikutana naye, mimi naona wewe kama uko katika walioangamia. Lau kama Allah asingetueleza kuwa yuko na mkono na kuwa yuko na macho, sisi hatungesema hayo. Kama tunayasema ni kwa sababu Allah peke yake ameyasema. Sawa? Kwa hiyo ni maneno ya wanazuoni kuhusu huyu bwana. Na hata ataja Imam Zahabi rahimahullah kwenye siyar. Tayeb. So wanasema akhadha al-Ja'd yanshuru ta'alimahu bil-Kufa. Huyu bwana al-Ja'd akaanza kuwa anaeneza jambo lake hili katika mji wa Kufa, Iraq. Fata'allama minhu al-Jahm ibn Safwan. Huyu bwana al-Jahm ibn Safwan akasoma kwake huko huko katika mji wa Kufa, akasoma kwa huyu bwana al-Ja'd. Sawa. Alladhi tunsabu ilayhi al-Jahmiya, ambaye ndo ananasibishwa kwake Jahmiya kama tulivyosema mwanzo. Huyu al-Jahm ibn Safwan yeye ndiye tunasema leo Jahmiya, tunanasibisha kwa huyu bwana. Si ndo alianza ile jambo, alikuwa na mwalimu wake Al-Ja'd, lakini Al-Ja'd yeye hakuishi muda mrefu, hakuisambaza sana hii kauli, aliisambaza sana mwanafunzi wake Al-Jahm. Ndio maana leo watu wanaitwa Jahamia kwa kunasibisha kwa huyu ambaye aliisambaza sana. Kwa mwaka huyo kama nilivyosema ilikuwa ni mwaka wa 124 Hijiria. Istalama al-hukm fi Dimashq Hisham ibn Abd al-Malik alladhi ayyana Khalid ibn Abdullah al-Qasri waliyan ala al-Kufa. Kiongozi wa zama hizo alikuwa ni Hisham ibn Abd al-Malik. Alikuwa alimweka balozi wake katika mji wa Kufa bwana anayeitwa Khalid ibn Abdullah al-Qasri. Kwa akatoa amri huu kiongozi ya yeye kuweza kuuawa, bi maana al-Ja'd auawe. Na hii ni zama ambazo viongozi walikuwa ni wa sunna. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aturejeshe katika zama hizo. Tayeb.
Faqabada ala ibn Dirham, Khalid ibn Abdullah al-Qasri akawa amemuua huyu Al-Ja'd ibn Dirham. Wa fi awwal yawmin min ayyam Eid al-Adha min dhalika al-'am, akamuua ile siku ya kwanza ya laidi ya kuchinja katika huyo mwaka. Kama ilivyotaja hapa ilikuwa ni mwaka 1000 afwan wa 124, japokuwa ametofautiana mwaka aliyouawa, wengine wakasema kuanzia mwaka wa 105 hadi 110. Almuhim ilikuwa katika utawala wa Hisham ibn Abdul Malik. Qala Khalid wa huwa yakhutubu khutbat al-Eid, kabla ya kumuua, kwa sababu zama hizo viongozi wa Kiislamu ndio walikuwa wanatoa hutuba ya Eid. Kwa huyu kiongozi Khalid ibn Abdullah al-Qasri rahimahullah alikuwa ni kiongozi kwenye mji wa Kufa Iraq, ambaye alikuwa amewekwa kule kama balozi. Sasa huyu kiongozi wakati alikuwa anatoa hutuba ya Eid, ilikuwa ni Eid ya kuchinja, akasema hivi haya maneno: ayuha nnas, enyi watu, dhahu, chinjeni. Kwa sababu zama zile hata zama za Mtume kuna watu ambao walikuwa wanachinjia kwenye ule uwanja wa Eid. Mtu anakuja na kichinjio chake siku ya Eid anachinjia pale, wengine wanachinjia nyumbani. Hata zama hizi ilikuwa ni hivyo. Kwa alipotoa hutuba ya Eid, huu kiongozi akawaambia watu, ayuha nnas, enyi watu, dhahu, chinjeni vichinjwa vyenu ambavyo mmeviandaa hii siku ya leo. Taqabbal Allahu duhayakum, Allah hawakubalie awatakabalie vichinjwa vyenu. Fa inni mudahhin bil Ja'd ibn Dirham, mimi namchinja huyu bwana Al-Ja'd ibn Dirham. Innahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila, huyu bwana amedai kuwa Allah hakumfanyaga Ibrahima kuwa kipenzi wake. Bimaana amekanusha sifa ya mapenzi ya mahaba kwa Allah. Sawa. Walam yukallim Musa taklima, vile vile akadai kuwa Allah hakumsemezaga Musa, bimaana akanusha sifa ya kuongea kwa Allah, ya kuzungumza kwa Allah, wakati aya iko wazi, wakallama Allahu Musa taklima, lakini yeye akaikanusha hiyo aya kwa sababu anakanusha sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Baada ya kusema maneno haya huyo kiongozi, thumma nazala, kisha akashuka kwenye mimbar, fadhabahahu fi asli al-mimbar, akamchinjia pale pale kwenye mimbar. Allahu akbar. Ndiyo viongozi wa sunna walikuwa hawapendi bid'a idhihirike, viongozi wa sunna. طيب. قال عثمان ابن سعيد الدارمي رحمه الله، إمام عثمان ابن سعيد الدارمي الله مرحمه anasema أما الجعد فأخذه خالد بن عبد الله القسري. Kiongozi huyu ambaye ni Khalid ibn Abdullah al-Qasri akamchukua nani huyu Ja'd ibn Dirham, fadhabahahu, akamchinja fi yaumi au fi yaumi al-adha, ilikuwa ni siku ya kuchinja, siku ya laidi ya kuchinja. Ala ruusi man shahida al-eid ma'ahu min al-muslimin, akamchinja mbele ya watu ambao wamesalia sala ya laidi hapo. Sawa. La yaibuhu bihi aib wala yat'anu alayhi ta'in. Kwa katika wale Waislamu wote waliokuwa pale hakuna hata mmoja aliyesema huyu kiongozi amekosea, huyu kiongozi kabisa amefanya jambo ambalo halifai. Hakuna hata mmoja katika watu waliokuwa pale wamesema hilo, kwa sababu wanajua madhara ya huyu bwana. Bali tahsanu dhalika min fi'lihi, bali watu wote waliokuwa pale katika uwanja wakapenda kitendo kile na kukiona kuwa ni kitendo kizuri kumchinja huyo bwana aliyekuja na itikadi mbovu kama hiyo, ambayo mpaka leo vijukuu viko nayo. Wasawabuhu min ra'yihi, bali watu wote wakasema kuwa amepatia kwenye rai yake. Hii rai ya kumchinja huyo bwana, bila shaka kiongozi wetu amepatia. Tazama kwenye Raddu ala al-Jahmiya ya Imam Darimi ameyataja. Bali sio tu viongozi peke yao ndio walitaka huyu bwana achinjwe, hapana, bali wanawazuoni wa sunna. Sawa, kama alivyotaja Sheikh al-Islam katika Majmuu al-Fatawa, wa amara ulamau al-Islam kal-Hasan al-Basri wa ghairihi biqatlihi, bali wanawazuoni wa Kiislamu akiwemo Al-Hasan al-Basri na wengine katika wanawazuoni wote hao wakaamrisha aweze kuuawa huyu bwana kutokamana na jambo lake hilo alilokuwa nalo, itikadi yake mbovu aliyokuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, wallahi kifo cha huyu bwana ilikuwa ni furaha kwa Waislamu. Nini kuonyesha namna gani watu walikuwa na sunna kiasi cha kwamba anapouawa mtu wa bid'a inakuwa ni furaha kwao. Na ndio maana Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah akayataja maneno akasema, wal ajli dha dhaha bijahdi Khalid al-Qasri yawma dhabaih al-qurbani idh qala Ibrahim laysa khalilahu kalla wala Musa al-kalim ad-dani shakara ad-duhiyata kullu sahibi sunnatin lillahi darruka min akhi qurbani. Allahu akbar. Kila mtu wa sunna amefurahishwa na hilo, kila mtu wa sunna. Shakara ad-duhiyata kullu sahibi sunna, kila mtu wa sunna kipindi hicho alifurahi kuona kitu bwana anachinjwa. Kila mtu wa sunna alifurahi, sawa, kwa sababu alidai kuwa Ibrahima hakuwa kipenzi cha Allah, kuwa Allah kumfanya Ibrahima kwa kipenzi chake, na kuwa Allah kumsemeza Musa. Kwa hiyo akadai kuwa akakanusha sifa za Allah zote. Ndio maana anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, waliajli dha Sheikh al-Islam na Ibn al-Qayyim, waliajli dha dhaha bija'd Khalid al-Qasri yawma dhabaih al-qurbani. Kwa hiyo kiongozi Khalid al-Qasri akamchinja siku ya kichinjwa na akajikurubisha kwa Allah kwa hilo, hiyo siku ya kuchinja. Bali yeye amesema najikurubisha kwa Allah kuchinja hii siku ya leo huyu bwana. Bali na wanazuoni wengine wakasema kuwa hili jambo kipindi hicho ilikuwa ni bora kuliko hata wale ambao waliochinjwa. Afwan, bima ilikuwa ni bora kuliko hata wale waliochinja vichinjwa vya laiti. Wengine wakasema hivyo. Kwa hichi kitendo cha kiongozi kumchinja huyu bwana siku ya laidi ilikuwa ni bora kuliko hata wale ambao waliochinja vichinjwa vyao ile siku. Kwa huyu kiongozi amemchinja kwa kujikurubisha kwa Allah, kwa ndio kichinjwa chake cha siku ya laidi. Akawa ameuawa huyu bwana Al-Ja'd ibn Dirham, ndiye mtu wa kwanza alianza kukanusha sifa za Allah na majina yake yote katika Uislamu. Kwa haya makundi yote ambayo unaona leo yamechukua kwa huyu bwana ambaye na huyu kachukua kwa Mayahudi. Unaona vitu silsila inapokwenda, huu ndio mlolongo wao. Sasa huyu bwana akakanusha kila kitu, kuwepo kwa Allah juu ya arshi yake, zote sifa zote akakanusha huyu bwana. Lakini alipouawa akamwacha mwanafunzi wake ambaye ni Al-Jahm ibn Safwan. Huyu ndo ambaye tutaanza kumzungumzia kwenye darasa letu la kufuatia insha Allah, au kwenye kikao chetu cha kufata ndio tutaanza kumzungumzia huyu bwana, na yeye tumchambue kwa ufupi mpaka pale ambapo Allah atatujalia, Tuone ameongeza nini katika haya mambo. Akaenda akaenda mpaka ikafikia ile jambo la leo, mpaka watu wanakanusha kuweko Allah, kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, yametoka huku. Kwa hiyo msishangane hawa masufi, hawa maashaira, hawa maibadhi na wengine katika makundi potevu wamechukua hayo maneno yao kwa huyu bwana ambaye amechukua yeye kwa Wayahudi. Kwa insha Allah tuishie hapa ili sauti si ndefu zaidi. Insha Allah tutakuja kuendeleza, tuanze kumtaja sasa huyu Jahamu ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Al-Ja'd, akaja kueneza hili jambo mpaka leo watu wanaitwa Jahamia kwa sababu huyu mwanafunzi wake ndio alikuwa na kipaumbele katika kueneza itikadi mbovu kama hii. Kwa mpaka hapa tutakuwa tumeanza kuelewa kama leo watu wanakanusha kuwa Allah hayuko juu, wamelitoa wapi hili jambo? Wamelitoa kwa huyu mtu aliyekanusha sifa zote za Allah ambaye ni Al-Ja'd ibn Dirham, ambaye kauawa na kiongozi wa Waislamu zama hizo kwa kuchinjwa siku ya Laidi, na watu wote wa sunna wakafurahi. Kwa insha Allah namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kunako Uislamu na sunna hadi tukutane naye akiwa radhi nasi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum